Kuwa naye, cha kwanza kabisa alikuwa ni mtu mwenye wivu. Pia vile vile hakuwa msikivu, yani kusikiliza marafiki na kupata historia ambazo sio za ukweli. Yeye anaamini kitu ambapo hapo hapo anachoambiwa pasipo kumshiriki, yani kuja kunishirikisha mimi mwenyewe kwanza.
Okay, kwa maana hiyo aliacha kutokana na maneno ya kuambiwa pamoja na wivu wake, si ndio? Ndio hii imepelekea huko single. Kwa muda gani tokea mmeachana?
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja, sawa. Tunaelekea mwisho wa mwaka mtazamaji, na huwezi jua Christian anaweza kafungua mwaka mpya 2024 akiwa na baby aliyempata hapa hapa Mr. Right. Je, atakuwa Johari ama Diana atarudi? Huwezi jua, labda Flora. Hey, hello.
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Profile yake ya mwisho, matokeo yake ni haya hapa. Ngapi? Hii hapa ngapi?
3.
Wewe hesabu hii hapa.
1.
Gang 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 gang.
Hata kama ingekuwa ni wewe mwenzangu.
Yeah.
Eti nili naye kwa sababu ana wivu. Sasa wewe hutaki kuonewa wivu, una shida gani? Una matatizo gani? Mr. Right. Utasugua gaga.
Eti Johari ndio kilichokutoa hicho kweli ama Lulu anakuongelea?
Yaani mimi binafsi nina wivu. Mimi nahisi hata miezi miwili hatuwezi kumaliza
Kwa hiyo imekuwa ni disqualification.
Lakini jamani, unajuaje mtu anakupenda kama akuonei wivu?
kabisa, kwa sababu mimi nina wivu ni kinoma.
Ngoja tuende taratibu. Kuna wivu unaoeleweka, alafu kuna wivu usiokuwa na msingi.
Sasa mimi nahisi wa kwangu unaweza hata ukawa hauna msingi kabisa,
Kweli?
Lakini unampenda.
kwa sababu nafuatilia simu, kwa sababu yeye hataki wivu, ila mimi nitataka simu yake nitumie kama ya kwangu.
Huyu anahitaji counseling. Maana hili ni bomu lingine hili. Hili ni bomu lingine.
Ila mimi nilivyokuwa naelezea kwamba wivu lazima, sikuwa namaanisha jamani mtumie simu moja jamani. Sikusema vya hivyo. Atumie na yangu.
Sio vya hivyo. Yeah.
Hapana.
Wivu wa hivyo tunasema that is not healthy.
That is not healthy hata kwako wewe.
Utoboi.
Yes, you never.
Kutumia simu ya boyfriend wako au mume wako, unatafuta nini?
Yeah.
Unajua saa zingine,
Mwana kulifind, mwana kuliget.
Story ya mwana kulifind, mwana kuligeti.
yani unajua nini ni kwenye simu kinachotokea? Sio kwamba saa zingine mtu hataki ushike simu yake kama mpenzi wake, lakini kuna zile boys talk au girls talk.
Yeah.
Mnavyojiachia, labda mnavotaniana. Mke wako au mume wako hajawahi kukuzoea katika hiyo picha ya kuongea hivyo.
Okay. Yeah.
Lakini ukiwa unaongea na mshikaji wako, yule rafiki yako, mnaweza mkajiachia hivi, ulimuona yule dem fulani yule pale alikuwa na sijui nini, yani mnaongelea vile.
Kwanza kutoa humo kwenda conversation.
Akaja wewe katika wivu wako hivyo ukaanza kuangalia kukaisi alimaanisha,
Nye.
Not only that, mimi kwenye simu, kwenye mahusiano yangu nishawahi kushika simu mara hiyo
Au kurudi tena.
mpaka leo naiona kama ni jahannam.
Yeah.
Like, sio kwa sababu ya vitu nilivyokuta ndani, ila ni kwa sababu ya aftermath,
Baada ya pale.
baada ya kile ambacho nilikikuta. Of course tuliongea tukasameana, na mimi nasema kama you're not ready kuondoka kwenye hayo mahusiano, usishike simu, usitafute chochote.
wala usipekue.
Okay.
Stay there.
Yaani wewe kama hutaki kumwacha mtu,
Kama hauko tayari kuondoka kwa haya mahusiano, usishike simu.
usipekue pekue.
Tulia. Kwa kutulia.
Sasa profile ya mwisho imekuja na giza kwenye podium za warembo, si ndio? Na wivu wa DX shemeji ndio ambao tulitegemea utambeba, lakini ndio ambao umemfanya taa zote zizime hivi sasa.